Na Rais Xi Jinping wiki hii aliwakaribisha Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, Vladimir Putin wa Urusi pamoja na viongozi wengine wengi katika gwaride kubwa la kijeshi lililofanyika kuadhimisha miaka 80 kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Lakini tukio hili lililoandaliwa kwa umakini mkubwa na kiongozi huyo wa China halikuwa tu onyesho la nguvu za kijeshi, lilikuwa na maana pana zaidi kwa China yenyewe na kwa dunia nzima, hasa kwa nchi za magharibi zinazoongozwa na Marekani. Katika mjadala wetu wa hii leo tunalijadili hili kwa kina, na hapa studioni ninaye Daktari Adhere Kevins, mtaalam wa masuala ya kimataifa, pamoja na Daktari Muhidin Shangwe, mhadhiri wa masuala ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana, tuyazungumzie mengi kuhusiana na swala hili. Sasa kwa nini, nikianza na wewe Kevins, kwa nini mkutano huu wa viongozi wa China, Korea Kaskazini, Urusi unachukuliwa kuwa wa kihistoria na viongozi hawa watatu kuungana pamoja inaonekana kama wamekuwa na mshikamano mkubwa sana?
Asante kwa mwaliko. Nafikiri jambo la kwanza ni kwamba hawa viongozi watatu hawajaonekana hadharani kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hivyo kukutana kwa mahali pamoja inaleta msisimuko kiasi cha kisiasa na cha kidiplomasia. Cha pili ni kwamba mkutano huo unafanyika pia wakati kuna migogoro tu mingi baina ya nchi zao na Marekani pamoja na washirika wa Marekani kutoka Europa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kama saa hii serikali ya Marekani imeweka vikwazo vingi tu vya kidiplomasia, vya trade ambayo imeleta ushuru nyingi sana kwa nchi hizi na vile vile sanctions kwa nchi kama Russia, vile vile North Korea. Kwa hivyo tunaangalia upande wa diplomasia inaonyesha umahiri wa Uchina ya kwamba rais wa China Xi Jinping ako na nafasi kubwa ya kuwaleta pamoja viongozi. Ukumbuke hawakuwa tu viongozi hawa watatu. Kulikuwa zaidi ya viongozi 26.
No.
Kwa hivyo pia inaashiria ya kwamba China iko na umahiri na umaarufu kwa kuleta pamoja nchi labda zile ambazo sio ya kimagharibi.
Naam. Asante sana Dr. Muhidin, nikukaribishe katika mjadala wetu. Hii ni ishara ya wazi kwamba kuundwa kwa muungano mpya wa kisiasa dhidi ya Marekani.
Naam, asante kwa mwaliko. Ni kweli kwa sababu katika dhana za utengamano wa kimataifa kuna mambo yanayopelekea mataifa kuwa pamoja. Moja ya mambo hayo ni kuwa na tishio. Kukiwa na tishio basi kunakuwa na lazima wa mataifa kutengeneza utengamano. Kwa hiyo utengamano huu tunauona au mashirikiano haya tunayoona kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kwa sababu ya uwepo wa tishio la nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, na ni tishio katika nyanja za kijeshi. Kule katika bahari ya kusini ya China kuna manuari za kivita za Marekani. Lakini pia kwa sababu mataifa haya yamechukuliwa kama mahasimu wa nchi za magharibi, kwa hiyo siku zote kumekuwa na tishio la kiusalama kwa hizi nchi tatu, lakini pia kuna ushindani mkubwa katika nyanja za uchumi na nyanja za kidiplomasia. Kwa hiyo ni kweli inaashiria kwamba kuna jambo linapikwa katika nchi tatu hizi katika kujaribu kuleta utangamano baina yao ili kukabili tishio ambalo liko mbele yao kutoka kwa nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani.
Naam, Kevins, tukimsikia pale Dr. Muhidin akisema kuna jambo linapikwa hapa, unadhani kwamba ni ujumbe gani Xi Jinping anajaribu kuutuma kwa ulimwengu kuhusu mkutano huu?
Nafikiri ni mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba China imeweza kuimarika kiuchumi, kidiplomasia, hata upande ya military. Kwa sababu tuliona pia mkutano huo uliambatana na ile gwaredi ambalo ni kubwa sana, na China iliweza kudhihirisha vyombo vyake vya kivita. Ni kwamba sio ile China ya kabla ya 1949, ni China ya leo. Kwa hivyo wale mahasidi wao labda ambao wanaangalia zile matukio yanayotokea kule, kwa kweli ujumbe umewafikia ya kwamba China sio China tena ule wa kusukumwa kutokana vile tuliona na nchi zingine kama Japan. La pili ni kwamba nafikiri wanajaribu kuongea kwa niaba ya Global South ama yale nchi chipuka ama emerging economies.
Kwa sababu tunaona wanajaribu kuzungumza yale mambo ambayo huenda ikawa imekuwa donda sugu kwa nchi zingine kama barani Afrika hapa, vile hawataki kukabidhiwa kuambiwa fanya hivi na mataifa stawi. Kwa hivyo China kwa maoni yangu ni kwamba inajitokeza kama mzungumzaji ya hizi nchi ambazo zinachipuka. Na ndo kutokana na ile kuunda labda muundo tofauti ya utawala wa dunia. Kwa hivyo nafikiri hii mkutano iliwapatia nafasi nzuri sana kujipeleka mbele kama watetezi wa haki na mawazo ya nchi hizi chipuka na vile vile kusema ya kwamba wamefika kiteknolojia haswa mambo ya kivita.
Naam. Dr. Muhidin, tulimuona Rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba mataifa haya matatu huenda yanapanga njama dhidi ya Marekani. Unaona Marekani itajibu vipi kuhusiana na mkutano huu?
Kwanza hiyo kauli ya Trump ina kwa sababu toka ameingia madarakani ameonyesha ni mtu ambaye anataka kujenga mahusiano ya karibu au niseme urafiki na viongozi wote watatu hawa. Amekuwa akijaribu kujenga urafiki na Putin, lakini pia na Xi Jinping. Hatujaona sana kwa Korea Kaskazini safari hii, lakini wakati wa utawala wake wa kwanza, muhula wake wa kwanza ule, alijaribu sana kumfikia Rais Kim wa Korea Kaskazini kujaribu kujenga mashirikiano. Kwa hiyo ulitegemea kwamba kwa kiongozi wa taifa la Marekani ambaye amekuwa akijaribu kujenga uhusiano mzuri na viongozi hawa watatu, sasa wanapokutana watatu hawa kunakuwa na ubaya gani? Si hawa si marafiki zake? Lakini tunagundua kwamba ameonyesha hofu na hali ya kutowaamini hawa viongozi watatu wanapokutana, hasa wanapokutana wakati yeye hayupo. Na hii nadhani inaelezea zaidi dhamira ya Rais Trump kama anaposema kwamba anataka kujenga mashirikiano mazuri na Urusi au na China au na Korea Kaskazini. Ni dhamira ya kweli au ni ule urafiki wa mashaka? Na kwa kweli ninachokiona hapa, hakuna dhamira ya kweli ya kujenga mahusiano mazuri kati ya Marekani na Urusi, kati ya Marekani na China na kati ya Marekani na Korea Kaskazini, kwa sababu Trump kama tumemsikia ameonyesha kuwa na wasiwasi na hali kama anapata hofu hivi kuona kwamba watatu hawa wanakutana na yeye hayupo, wanazungumza nini? Kwa hiyo kuna urafiki wa mashaka na dhamira sio thabiti na sio ya dhati.
Asante sana.
kwa upande wa Rais Trump.
Kwa kweli amezungumza kuhusu mataifa haya ni mataifa yenye nguvu, Urusi, ukiangalia China, ukiangalia Korea Kaskazini. Tutarajie kipi kijeshi, kiuchumi na kiteknolojia kufuatia kuungana kwa viongozi hawa?
Viongozi hawa kwanza nafikiri wametoa azimio yao ya kufanya kazi kwa pamoja kwa karibu, ile tunaweza bilateral na multilateral. Kwa hivyo sasa wanaweza kuweka vichwa vyao watatu kwa pamoja. Cha pili ni kwamba wanajaribu kutafuta mbinu za kukwepa yale mitego ya kidiplomasia, mitego ya kiuchumi ambayo imewekwa na nchi za magharibi. Kwa hivyo ukiangalia kama ile shirika la Shanghai Cooperation Organization inajaribu kuchipuka kama mojawapo ya platforms zile ambazo zinaweka pamoja jamii ama nchi ambazo zinakinzana na zile matukio ama mafikirio ya nchi za magharibi. Kwa hivyo kuendelea, huenda kukawa na mambo mchakato mpya ya kuweza kuunda uongozi mpya wa dunia. Na hii labda wanajaribu kuangalia masuala ya Global South kwa sababu Global North ishaenda na Marekani.
Naam. Asante sana Cavins pamoja na Dr. Muhidin, wakiwa ni wachambuzi wetu ambao tumezungumza nao kuhusiana na swala hilo.